Mfinanga. Mfinanga. Shikamoo.
Marahaba. Ah, vipi usiku huu?
Samahani, nilikuwa na shida na Mfinanga.
Mfinanga?
Ah, aliniambia kuwa hajakula na ni muda mrefu sana. Mimi ndo nimeamua kumletea chakula sasa hivi. Nimeona kulala na njaa usiku sio vizuri.
Ah, sawa. Lakini usiku sana unajua. Saa 7 hii. Uogopi?
Njaa inaniuma. Hivyo ilibidi nimpigie simu aniletee chakula.
Sawa. Lakini kwa makini, watoto wa watu usiku.
Poa. Na wewe wapi tena saizi?
Umesahau kwamba mimi ni sungusungu? Naenda lindoni.
Oho. Fresh.
Funga milango.
Mfinanga, naona kama muda ushaenda. Siwezi kurudi nyumbani, mimi nalala hapa hapa.
Hivi unafikiri hata kama ungesema uondoke, ningekuruhusu uondoke? Alafu kwa bahati nzuri wewe unaingia, Adolf ndo anatoka. Sasa wewe ngoja nimalize kula hapa. Ni moja mbili. A B.
Alafu nimekumbuka. Yaani kakako ni ana sura mbaya. Mpaka nikaogopa, nikasema kiumbe gani hiki? Na lile para. Na vile alivyovaa. Hivi analetaga wachumba kweli hapa?
Awalete wapi? Wapi? Yule akiingia chooni masaa haya sabuni ya 500 inaisha. Ndio maana akachaguliwa kuwa sungusungu na wanajeshi wastaafu. Ile pala yake usilione vile vile, lile lina nyota inang'aa kama mwanga.
Hata usitishi. Sawa, ndo ana sura mbaya lakini pia ndo siogopi.
Javo. Uzuri na tabia vimenivutia, na mikipofu sioni, nikamate twende wote lolo. Moyo unanambia ukinikimbia nazitaka.
Wewe nani unanimulika?
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi.
Ah, mzee. Sisi sungusungu, kwa nini unatembea usiku?
Ah, tumetoka shamba. Sasa kuna mgonjwa nilisahau dawa zake, ndio nilikuwa nimempelekea hapo jirani hapo.
Sasa nisikilize.
Sawa sawa baba.
Huu mtaa una matukio mengi sana sasa hivi. Watu wanakabwa, watu wanabakwa, watu wanauliwa. Kwa hiyo hutakiwi kutembea usiku.
Naomba mnisamehe jamani.
Bahati yako mzee, ungekuwa kijana tungekutandika bakola vya ugoko mpaka ungetambaa chini.
Nashukuru sana na asante sana vijana wangu. Mungu atawajalia.
Kamanda Doko.
Mm.
Mimi naona tumpeleke mzee nyumbani huyu, unaweza wakamkaba huko njia.
Nyinyi msindikizeni, mimi mtanikuta kwenye lindo hapa. Maana ili huu mtaa una matukio mengi sana kuliko mitaa mingine. Sawa?
Sawa kamanda.
Msindikizeni.
Twende mzee.
Asante sana. Mungu awajalie wanangu.
Afande Kipenseli, akileta ubishi mtandikeni bakola, msijali mzee, msijali nani.
Asante sana.
Hata kwenye dimbwi.
Nimepitiwa tu bahati mbaya, tatizo tu.
Umepitiwa nini unatembea tembea usiku hapa, mgonjwa mgonjwa.
Custom Sound.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa kwa wapi? Namshukuru Mola,
Nataka kushuka.
kila siku niko bora.
Ila jamani, kuhusu siku kucha lakini sasa hivi.
Wangu masikini sikwamba mie,
Sawa.
hata utajiri ndo.
Rama. Rama.
Wewe. Hey. Kama.
Kaka. Amekufa. Kuna nini kilitokea?
Kaka, ni hata sielewi.
Hajaumwa usiku?
Hapana.
Sikiliza. Hutaki kuchanganyikiwa hata mara moja. Sawa? Inabidi tukaongee na baba yake. Unajua siku hizi jamii, serikali iko macho sana. Kila kitu kimenyooka. Hatutakiwi kuwa na makona makona. Lazima tukaongee na baba yake. Na imani atatuelewa. Sawa?
Started from the bottom now hey. Sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora, Mola. Wangu masikini sikomba mie.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Karibuni.
Mzee, mimi jina langu naitwa Doko. Almaarufu sana mtaani hapa. Kazi yangu kubwa ni ulinzi wa sungusungu.
Wewe nakujua. Jana usiku ulinikamata. Kama si wewe basi inaweza kuwa watu wawili, lakini nashaka ni wewe tu.
Sasa mzee, huyu mdogo wangu anaitwa Mfinanga. Katika familia yetu tumezaliwa wawili tu. Ila kwa bahati mbaya mama yetu na baba yetu tayari tushawazika. Lakini mzee wangu, huyu mdogo wangu ana mahusiano ya kimapenzi na mwanao Rahma.
Huyu.
Mzee, jana Rahma binti yako alikuja nyumbani usiku. Alimletea chakula mdogo wangu na akalala pale pale. Lakini asubuhi huyu bwana mdogo kipindi anaamka amegundua binti yako Rahma amekufa.
Rahama huyu binti yangu mmenifanyia kosa kubwa kabisa kabisa kabisa. Ndoto yangu kubwa kushuhudia binti yangu anavyofunga ndoa. Leo hii amekufa.
Mzee, mdogo wangu amekosea sana. Najua jamii haiwezi kupendezewa na hilo hali, lakini ni mipango ya Mungu tu. Msamee, tulikuwa tunaomba upokee mwili wa mwanao ili tufanye maziko.
Siwezi kupokea, mwende tu mkazike, mkazike nyinyi wenyewe.
Mzee, naomba utusamee sana. Narudia tena kwa mara nyingine, huyu bwana mdogo hana alijualo, hata mimi pia kaka yake. Ukisema utususie mwili wa mwanao, sisi hatuna chochote cha kufanya. Naomba mzee utusamee, naomba utusamee sana, naomba utusamee sana.
Mkitaka nipokee mwili wa mtoto wangu nikazike, kuna masharti.
Sharti
ili nikamzike binti yangu, mdogo wako afunge ndoa na marehemu.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa, nipo kitandani na ugonjwa mapenzi, na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona?
Mfinanga,
Naomba.
Upasi kulia, upasi kutoa machozi kabisa. Ukisikia mwanaume kupambana, sio kwenye kutafuta pesa tu, hata kwenye matatizo kama haya unatakiwa kugangamaa. Lakini pia mimi nina mawazo. Unajua, kipindi tumeenda kumwomba mzee, nahisi kuna sehemu tumekosea. Tunapaswa kutumia akili, tunapaswa kutumia nguvu, na imani atatuelewa. Inatubidi tuende tena.
Hivi bro, unadhani kama ameshinda kutolewa mara ya kwanza, tukienda anaweza akatolewa tena?
Mimi na imani atatuelewa tu, kwa sababu hakuna mzazi anayekubali maiti ya mwanae izalilike. Atatuelewa tu. Inabidi twende.
Nisikilize kwa makini. Nimeshapokea posa ya binti yangu. Nachosubiri waje kuleta mahari, waje kuoa. Umenielewa? Unanielewa?
Mzee, vijana wako tumekuja tena kwa mara nyingine. Naomba tusikilize kwa uchache tu. Mzee, naomba utusamee sana. Tunafahamu tumekosea. Sisi hatuna tulijualo. Mwili wa mwanao upo ndani kwetu tu, hatuelewi nini la kufanya. Naomba utusamee mzee wetu na upokee mwili wa mwanao ili kufanya maziko.
Tusamehe sana.
Nyinyi naona mnafanya mchezo. Kama nilivyokuwa nimezungumza ni yale yale, sibadilishi. Na huyu mdogo wako ataozea jela. Usalama wenu lazima mfunge ndoa na maiti ya mtoto wangu. Nafasi ya mwisho ndo naitoa hii. Sitaki tena kusikia jambo lingine lolote.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 na mana mawenge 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 na mana mawenge mawenge mawenge.
Kaka. Naam. Vipi?
Mimi siwezi kulala huko. Naogopa.
Lakini kiuhalisia binadamu wa kawaida kulala katika chumba cha marehemu ni ngumu sana. Karibu.
Asante, mimi ni mgeni wako.
Mgeni wangu?
Ndio.
Mgeni wangu kivipi yani?
Naomba unikaribishe.
Mara ya mwisho nakumbuka mimi na wewe tulikosana na ukaniambia kwamba hautokuja tena katika hii nyumba. Sasa unanishangaza.
Yaliyopita yalishapita. Ningeomba tuyasahau. Mwenzako nimekuja na matatizo. Alafu kizingatia hapa Dar es Salaam sina mwenyeji mwingine zaidi yako. Alafu sasa hivi ni usiku. Ningeomba unipokee japo nipate pa kulala.
Sawa. Karibu.
Asante.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza nkawa chizi. Maana mawe.
Haya ndio yaliyonisibu. Unafikiri mimi ningewezaje? Hakuna namna, ilibidi iwe hivyo tu. Kiufupi, mimi siwezi kuishi bila wewe na ndio maana nimerudi tena. Kwa naomba unipokee japo nipate hifadhi hapa.
Pete,
Abe,
Labda nikuulize maswali mawili. Uji wako bila taarifa, kama ungenikuta mimi niko na mwanamke mwingine au ungekuta mimi sipo, ungechukua maamuzi gani?
mimi ningelala popote, hata sebuleni tu au hata kwa shemeji mimi ningelala, ili mradi nipate kujistiri usiku huu.
Sawa, mimi nimekupokea,
Sawa, nashukuru.
lakini kwa sharti moja. Utaishi katika hii nyumba, lakini hautolala na mimi. Wewe utalala katika hiki chumba, mimi nitaenda kulala na mdogo wangu. No discussion. Twende tukalale. Vipi?
Mimi siwezi kulala peke yangu, nahitaji tukalale wote, alafu pia nahitaji mapenzi yako.
Unanikosea. Unaanzaje kuniambia mimi na wewe tukalale pamoja hali ya kuwa unafahamu mdogo wangu yupo karibu? Eh? Itifaki izingatiwe. Alafu mimi na wewe tulikubaliana nini? Si nilikwambia wewe kwamba utalala chumbani kwangu, mimi nitalala kwa mdogo wangu? Iweje sasa hivi unanifuata afu unaniambia kwamba tukalale pamoja? Eh? Nisubiri. Kumbe nyinyi ndugu zangu.
Ndio kamanda.
Karibuni.
Asante.
Chipula vipi?
Kama kawaida mzee. Kamanda. Shida nini mpaka saa hizi hujatupa taarifa yoyote? Eh? Hatujui chochote.
Ni kweli ndugu zangu. Alafu mnisamee kwa kutokuwapa taarifa mapema. Lakini tangu saa 7 mchana mpaka mida hii hali yangu haiko vyema. Kichwa kinaniuma sana. Nimejikuta nimelala tu ndugu zangu. Lakini kitu kimoja, naombeni mniwakilishe leo. Kesho Mungu akipenda au kesho kutwa tutakuwa pamoja.
Basi sawa kamanda. Tumekuelewa. Okay. Vijana tuondokeni.
Twende tukalale.
Sawa, asante. Nashukuru umeridhia kulala na mimi, nakupenda sana.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza.
Yaani wanawake wapo kwa ajili ya kutibua maisha ya watu tu. Na ndio maana mimi siwapi asilimia zote. Na wapa asilimia chache sana. Yaani huyu kesho anaondoka. Sitaki kumuona kabisa. Vipi? Nani anapiga saizi?
Huyu ni Nuru kaka.
Nuru?
Yeah.
Kwani Nuru amerudi?
Mimi hata sijui.
Pokea.
Halo.
Nipo nje, njoo nifungulie mlango.
Vipi?
Nuru yupo nje kaka.
Nenda kaongee naye.
Hapana bro.
Finanga, unasahau wewe ni wa kiume. Na maana unashindwa kumtoaje Nuru hapo? Eh? Nenda kaongee naye bwana.
Nasikia bro. Wewe nenda, mimi na hakika ukienda hawezi kuingia huko.
Mimi siendi kumtoa. Wewe ndo demu wako, kazungumze naye na atoke. Usimruhusu kuingia humu ndani. Nenda bwana. Sura kama mzee Majengo.
Toka lini ukafika nyumbani bila taarifa? Na lini umerudi?
Tuachane na wewe kwanza. Kwa nini nakupigia simu zangu haupokei? Alafu unakata. Mwisho wa siku nakwambia niko nje, unajichelewesha wewe. Ili mradi tu mimi ningatwe na mbu, sio?
Nuru. Sikia basi Nuru. Sikia. Sikia basi. Sasa unaenda wapi huko?
Swali gani hilo unaniuliza?
Hebu Nuru nisikilize basi mama yangu. Sasa huko unataka kwenda wapi?
Uko ndani kuna nani ambaye anakufanya wewe unizuie mimi nisiingie huko ndani?
Ina maana uniamini kipenzi. Sikiliza.
Naomba subiri.
Nuru, niamini.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza.
Hiyo ndo hali ya kaka yangu sasa hivi.
Nikawa bubu maana songei
Pale alipoweza kujilisha,
radha inanizuru hata selewi
hawezi kwenda chooni peke yake. Shoti hawezi kufanya kitu chochote kile.
chizi
Majukumu yake hapo kwenye mikono yangu sasa hivi. Pale alipo yupo kwenye dozi. Na masharti alikuwa amesema kwamba asimuone mtu mwingine yoyote yule zaidi yangu.
Ndio maana mimi nilikuwa sijataka uingie humu ndani. Ndio maana mimi nilikuwa sijataka. Sawa Nuru.
Aisee, pole sana. Sasa kwa nini tusimpeleke hospitali?
Kama nilivyokuambia, yupo kwenye dozi. Mpaka tujue mwafaka wa dawa utaishia wapi. Hatuwezi kumpeleka sehemu yoyote kwa sasa hivi.
Na yule anayegonga ni nani?
Huyu ndo mganga mwenyewe wa kienyeji. Huko ni anafanya kazi yake.
Alafu mbona kama kuna mtu mwingine kule?
Achana naye. Hakuna kitu chochote. Wala usiwaze mpenzi wangu, sawa? Ondoka tu, utakuja kwa muda mwingine.
Mfinanga, naomba unisikilize kwa makini mdogo wangu. Nimechoka kucheza huu mchezo. Akili yangu ishachoka. Sasa nisikilize kwa makini. Wazo langu kubwa sasa hivi ukubali kuoa.
Mimi nioe?
Ndiyo. Hatuna mbinu nyingine Mfinanga. Tusipokuwa makini, huu mwili utatuharibikia hapa hapa ndani. Utanuka, tutaibika. Unahitajika uoe. Tukubali anachosema baba yake. Oa. Ukishaoa utalala naye usiku mmoja. Asubuhi tunatangaza mke wako amekufa ghafla. Mzee atachukua mwili wa mwanae na ataenda kuzika. Hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya iko.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu maana songei.
Njoo huku. Njoo bwana. Nisikilize. Usizungumze chochote. Kila kitu niachie mimi. Atanielewa tu, sawa?
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu. Nyinyi tena? Mnanifanya mimi mtoto mdogo eh? Yaani mnanifanya mimi ni mpumbavu usiku huu.
Mzee, samahani. Samahani sana kwa usumbufu. Si tumekuja na taarifa mzuri tu pamoja na mdogo wangu. Tumekaa tumefikiria, Tumeona tukubaliane tu na lile swala lako ambalo wewe unalihitaji. Hivi mdogo wangu amekubali kuoa binti yako marehemu.
Safi sana, hilo ndo jambo niliokuwa nalitaka. Sasa nina masharti haya mawili,
Masharti tena?
masharti mawili tu.
Sawa, tupo tayari kuyasikiliza.
Sharti la kwanza, nataka mkaja wa mama na mahali. Mkaja wa mama shilingi 30,000 na mahali 100,000.
Sawa, tumekubali.
Sharti la pili, utalala na binti yangu siku 7 na ufanye tendo la ndoa kwa siku 7.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Vipi, mbona mpaka nyumbani?
Ujio wangu leo nyumbani kwenu ni kwa sababu nina shida.
Shida gani tena?
Toka ulivyoniacha kwa muda ule nyumbani, hali ya kaka inazidi kuwa mbaya sana. Kuna dawa inahitajika azipate. Hizo dawa zinagharimu kama shilingi 50,000. Hapa nilipo mimi sina hata senti 5 mpenzi wangu. Sina hata shilingi 100. Nilikuwa naomba mpenzi wangu, kama una kiasi chochote tu naomba unisaidie. Hali ya kakangu inazidi kuwa mbaya sana.
Sawa basi, ngoja nikaangalie kama nitakuwa nacho chochote. Nije nikupatie. Mungu mkubwa.
Asante sana mpenzi wangu.
Sawa. Basi wewe wahi.
Hapo ngoja mimi niwahi nikafanye hivyo.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza kawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 na mana
Kupete, kwanza naomba unisamehe. Mwenzako na matatizo sana.
Kwa vitu ambavyo nakumbana navyo sasa hivi, unaweza ukasema sikupendi, unaweza ukasema nakufanyia makusudi, kumbe wala. Naomba univumilie kwa muda. Nikishamaliza haya matatizo, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini sasa hivi nimekuja nina shida. Naomba unisaidie. Kabla sijakuelezea shida yangu, naomba nikuulize swali. Ulivyotoka nyumbani kwenu mpaka kufika hapa, umebakiwa na akiba kiasi gani
Akiba nini unazungumzia?
ya pesa?
Pesa?
Ndiyo.
Na akiba 50,000 tu.
Nilikuwa naomba unikabidhi hiyo pesa.
Nikukabidhi?
Yeah.
Ya nini hiyo pesa?
No discussion. Naomba unikabidhi. Kesho kutwa kuna pesa yangu ya sungusungu nikilipwa, nitakurudishia pesa yako. Vipi?
Nimekupatia pesa yote, hata kusema asante hakuna.
Nakuja.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza.
Nishamkwapua shilingi 50,000 yule demu. Leta 50,000 nyingine. Sasa sikia. Yule mzee yule anataka pesa yake taslim 130,000. Na mimi mdogo wangu sina akiba yoyote. Sasa sijui 30,000 tunaipatia wapi.
Hiyo 30,000 nahisi kama nayo hivi.
Unayo?
Ngoja niangalie. Bro, hii hapa.
Safi sana mdogo wangu. Hatimaye unakuwa mume wa
Bro, sitaki.
Karibu mzee.
Naam. Tusipoteze muda. Piga mkono. Lete mkono. Umekubali kumwoa Rahma Kaundika kwa mahali tuliokubaliana?
Itikia.
Naam, nimekubali kumwoa Rahma Kaundika kwa mahali tuliokubaliana.
Umekubali kumwoa Rahma Kaundika kwa mahali tuliyokubaliana?
Itikia.
Naam, nimekubali kumwoa mwanao Rahma Kaundika kwa mahali tuliokubaliana.
Umekubali kumwoa Rahma Kaundika kwa mahali tuliyokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumwoa mwanao Rahma Kaundika kwa mahali tuliokubaliana.
Nimekuozesha. Itikia.
Nimeoa.
Zingatia masharti nilokuambia. Baada ya 7 nitakuja saa 7 ya usiku kuja kuchukua mwili wa mtoto wangu. Sawa sawa.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei
Nisikilize. Huyo mzee anaonekana sio mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo zingatia masharti aliyoyasema. Usijaribu kwenda tofauti hata kidogo. Sawa?
Kwa hiyo bro, naona support nifanye?
Ndiyo. Utafaidi.
Naona.
Mana mawenge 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 mana mawenge mawenge.
Mfinanga, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Najua hujui chochote.
Wewe nani unanimulika?
Lakini usikubali hilo litokee, kwa sababu ukiruhusu baba anizike, ndio utakuwa umeruhusu kifo changu kitokee. Naomba uniokoe Mfinanga, naomba usiruhusu baba anizike, niokoe, niokoe, niokoe Mfinanga, niokoe, niokoe, niokoe. Mimi sijafa, nimehifadhiwa kwenye kibuyu.
Mfinanga, we Mfinanga, Mfinanga, we vipi? Kuna nini?
Kaka, nimeota.
Umeota? Umeota nini? Ah, wewe umefuata nini huko? Eh? Emtoka tuongee sisi hapa.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza.
Mwambuye, Mwambuye, Mwambuye! Kazi niloitaka nimemaliza. Sasa nasubiri majibu yenu tu nyinyi Mwambuye. Mimi nimeshamaliza, mtoto wangu ameshaolewa. Imebaki kazi moja tu, kumzika mwanangu.
Mzee Kaundika, kuna jambo alipo sawa. Nafsi ya mwanao inatangatanga. Unatakiwa ukachukue mwili wa binti yako ukauzike, na kila kibuyu ukakichukue, maana siri zetu zimeshaanza kufichuka. Tena tena tunakupa onyo Kaundika, usikosee sharti hata moja, maana tutaharibikiwa.
Ina maana huyu marehemu hajakufa, na maana nafsi yake ipo katika hiki kibuyu.
Ndiyo kaka, kuna kitu kinanifanya mimi niamini.
Kitu gani?
Kwenye ndoto nilikiona hichi kibuyu, alikuwa amekishikilia. Hichi kinanipa asilimia kubwa sana za kuamini kumbe inawezekana Rahama mpenzi wangu bado yuko hai.
Ni kweli kabisa huyu hajakufa. Inawezekana kweli kawa huyu marehemu hajakufa, roho yake ipo katika hiki kibuyu. Na je, ulifanikiwa kufanya naye mapenzi kama alivyosema yule mzee?
Yeah.
Sasa kama ulifanya naye mapenzi na huyu marehemu hajakufa, maana yake hapa kuna kivuli tu, hakuna mwili. Ulipata ladha kweli?
Yeah. Na nilichokigundua, maiti ni tamu sana kuliko binadamu akiwa hai.
Karibu mzee. Shikamoo.
Hapa sikufuata salamu. Nimefuata mwili wa mtoto wangu niondoke nao.
Lakini mzee, hayo yalikuwa sio makubaliano yetu. Makubaliano yetu ni siku 7 tunakuja kumchukua binti yako. Vipi leo tena?
Mimi ndio nilosema siku 7 ni mimi, na sasa hivi nasema siku 6 ni mimi. Mimi ndio huyo mtoto wangu na nilitoa amri ya siku 7 ni mimi. Lakini sasa nataka nichukue mwili wa mtoto wangu, ndio nimeamua. Hakuna mtu mwingine tena mwingine zaidi ya mimi.
Nisikilize wewe mzee. Ulikuwa na haki ya kunilazimisha mimi nimuoe mwanao, na ndio maana nimemuoa. Hivyo basi nina mamlaka juu yake. Una kitu cha kuongea tena mbele yake mzee wangu, sawa? Huyu ni mke wangu kwa sasa.
Nisikilize Mfinanga. Naomba unisikize kwa umakini. Unafahamu fika kabisa tumeteseka kiasi gani kumuomba mzee achukue mwili wa binti yake akafanye maziko. Na mzee akatupa masharti kwamba umuoe ili baadaye achukue mwili wa binti yake akazike. Sasa wakati ndio huu. Acha kufanya mambo yawe mengi. Mpe mwili wa binti yake akazike.
Kuna kitu gani kinaendelea hapa? Mbona nahisi kama kuna jambo mnanificha? Alafu tangu nimekuja hapa naona kuna movement nyingi. Huyu katoka huku kaingia huyu. Mara hivi mara hivi, mara umelala umeamshwa. Kuna kipi ambacho mimi sipaswi kufahamu?
Pete, wewe unataka kufahamu nini hapa? Kwani wewe hapa ndani umenifuata mimi au umefuata kujua maisha ya nyumbani kwetu? Wewe si nishakwambia kwamba mimi na changamoto za familia? Sasa mambo ya familia yangu yanakuhusu nini? Nisikilize. Ukileta fyoko fyoko za kuchunguza familia yangu itakukosti.
Lakini napaswa kufahamu kwa sababu mimi mwenyewe pia naishi humu.
Ufahamu nini wewe? Unataka kufahamu nini? Nisikilize Pete. Nadhani unanifahamu vizuri. Sasa ukileta fyoko fyoko zako za kutaka kuchunguza familia yangu itakukosti. Sasa basi, rudisha kalio lako ndani ukalale. La sivyo usiku huu utabeba begi lako na utaondoka, na sikupi nauli. Mpuuzi wewe. Toka kwanza hapa.
Lakini hii sio sawa.
Chawa kunguni. Nyoko wewe. Na wewe bwana mdogo, usifanye mambo akawa mengi hapa. Mpe binti yake aondoke naye.
Bro, hayo sio makubaliano yetu.
Makubaliano gani unataka wewe? Eh? Makubaliano gani unataka wewe? Wewe. Hebu mpe mwili wa binti yake aondoke naye. Mpe bwana. Ah! God damn! Shit! Mzee, twende ukachukue mwili wa binti yako.
Sawa sawa.
Mzee, pita uchukue mwili wa binti yako. Chunguza, chukua mwili wa binti yako, uondoke nao.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani, naumwa ugonjwa wa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu?
Mfinanga, Game is over. Usisi labda mimi sikuungi mkono kwa sababu nimekukaripia mbele ya yule mzee na kukazia kwamba achukue mwili wa binti yake aondoke nao. Lakini unasahau kwamba ni wewe ndio ulioniambia kwamba una kibuyu alafu nafsi ya yule binti ipo katika kibuyu. Kwa hiyo una nafasi kubwa sana ya kumsaidia. Yule mzee hajachukua nafsi, amechukua mwili tu. Kwa kifupi, amechukua housing. Roho ya marehemu unayo wewe. Una uwezo wa kumsaidia.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza.
Usiku mwema.
Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa ule.
Wewe amka uje kulala kwenye godoro hapa. Unanisikia vizuri? Hem, nyanyuka uje kulala kwenye godoro. Alafu kwa nini ubadiliki wewe? Una tabia za kijinga jinga. Wewe kesho unaondoka wewe. Amka bwana. Wepete. Wewe.
Amekufa.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Ladha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 na mana mawenge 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 na mana mawenge mawenge mawenge.
Wewe. Hebu mpe binti yake aondoke naye. Wewe. Hebu mpe mwili wa binti yake aondoke naye. Tena tena hapo hapo.
Okay, action.
Wewe. Hebu mpe binti
Mpe mwili wa binti yake, mpe mwili wa binti yake aondoke naye.
Nini? Ah, twende.
Action.
Wewe. Hebu mpe binti yake.
Nakupiga kichwa.
Mwili wa binti yake. Twende twende twende.
Aondoke nao.
Okay, stand by. Take 5.
Okay?
Action.
Wewe. Hebu mpe binti mwili wake aondoke naye.
Mpe mwili wa binti yake aondoke nao.
Anza na mwili.
Mwili au nianze?
Punguza usingizi, punguza usingizi.
Mpe mwili wa binti yake aondoke nao.
Ah, twende twende twende.
Au mpe binti yake aondoke naye.
Punguza usingizi, punguza usingizi.
Ah ah.
Mwili wa binti yake.
Mwili wa binti yake. Twende twende twende.
Take 6. Action.
Wewe. Hebu mpe mwili wa binti yake aondoke naye. Mpe bwana. Ah. God damn. Shit. Mzee, twende ukachukue mwili wa binti yako.
Sawa sawa.